Yake. Kwenye laini ya simu niko na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba Suleiman Kova, kamanda mstaafu. Karibu sana mheshimiwa, na habari za usiku huu mzee wangu.
Nzuri, pole na shughuli pamoja na kazi, ndio.
Asante sana. Pole nawe pia.
Asante.
Mwenyekiti, tumekupigia kwa ajili ya kuweza kufahamu ushauri ambao umeupa uongozi wa Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanapeleka mchezaji huyo kuweza kupimwa afya kutokana na kuonekana kufanya makosa yanayojirudia rudia. Mmewapa pengine muda utakaoruhusu zoezi hilo kufanyika na kumruhusu mchezaji kuendelea na majukumu yake?
Mimi jana baada ya shughuli jana nilikuwa nimemwambia hata mchezaji mwenyewe kwamba anatakiwa aendelee na shughuli zake za kucheza mpira kwa sababu sasa hivi amesimamishwa. Sasa nikamwambia namna nzuri ya yeye kuharakisha ili aweze kurudi haraka katika shughuli zake. Ni kama inategemea sana ushirikiano atakaouonyesha kwa viongozi wake wa Simba, yaani uongozi wa Simba, na ushirikiano atakaoonyesha kule atakaopelekwa kwa ajili ya vipimo au matibabu au ushauri, yani ile ushauri na nasia au nasaha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio atakuwa amesaidia sana kuharakisha huo muda, kwa sababu sisi hatuwezi
Kwamba mm-mm.
atakaharakisha huo muda wa kama unavyosema wewe kwamba ni muda gani tumeutoa, kwa unategemea yeye mwenyewe.
Mmewaelekeza Simba hasa wampime nini mchezaji huyo? Wampime akili ama wajaribu kupima kama kuna vitu anavitumia vinavyopelekea kumfanya afanye makosa haya kujirudia rudia?
Sisi sio madaktari, isiko tumehisi kuna jambo ambalo si la kawaida, na linapokuwa sio la kawaida, kwa mfano la kujirudiarudia makosa na kila saa kuwa na kuletewa sisi mashtaka ya utovu wa nidhamu, tumesema kwamba hii iwe ni option, ni njia mbadala, kwamba pengine hebu tuangalie upande mwingine, kwa sababu unaweza kuwa unaendelea kumwadhibu mchezaji, kumbe kuna jambo linalomsibu.
Mm.
Hata mtoto wako nyumbani pale, usiendelee kupiga tu, wakati mwingine ujiulize kwamba labda kuna nini kinamsibu. Sasa hiyo ni familia ya Simba, yule Mkude kijana wetu yule. Kwa hiyo katika familia ile wamwangalie kama mtoto wao, kama tatizo lao lake hasa ni nini, na kama itaonekana hizi hisia tulizonazo kwamba pengine anahitaji aina fulani ya hatua zinazohusiana na kitabibu, kama tutakuwa tumelenga hapo, kama ni kweli, basi asaidiwe, kwa sababu tunasema hivi, anachohitaji sasa hivi sio kikubwa, yani kipaumbele sio adhabu, kipaumbele ni kumsaidia yeye mchezaji kwa manufaa yake yeye mwenyewe pamoja na klabu yake ya Simba. Na pia tu nifafanue zaidi kwamba kuna watu wengine nimewasikia katika maoni yao wakifikiria kwamba labda mkataba wa huyu mchezaji umeisha, umekaribia kuisha, kwa hiyo Simba au sisi tunatumika labda kumkomoa ili kwa namna yote ile. Hapana, mimi nimeangalia mkataba wake ni mbichi kabisa. Mkude ni mtu anapendwa sana timu ya Simba, yani wale uongozi unawapenda, wanachama wanampenda, lakini inapotokea tatizo ni lazima lishughulikiwe. Hata kama unampenda mtoto wako vipi, kama kuna jambo lazima ulishughulikie, ili na hiyo ni sehemu ya upendo.